Mmunga ML TV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Watazamaji wetu wa Mmunga ML TV, leo Kazimia kuna shamra shamra kubwa sana kulingana na maamuzi ambayo ilipitika hapa kwenye kijiji cha Kazimia kwa mizozo ya wami. Na tena leo tuna mwami wetu ambaye anasimamia CCRCC. Tunataka tuulize CCRCC ni nini haswa?
Jambo tena mtangazaji, kwa majina naitwa Mwami Mulela Bantu watatu. Mimi ni kiongozi mkubwa mwenye kuongoza CCRCC Nganja. CCRCC ni inaitwa mujina ya Kimombo iko Commission Consultative de Règlement des Conflits Coutumiers. Yaani ni Commission sidike umoja, ni commission ni umoja ya wami kwa kutatua mizozo ya asili, mizozo ya asili, mizozo yote yenye kuhusu mambo ya asili, mizozo yenye iko juu ya wami na mizozo yenye iko juu ya mipaka sawa vile mipaka kuhusu mipaka za asili, kutambua kwa kutatua ile mizozo ndio ile CCRCC. CCRCC iliundwa tangu 2017 na walegislateur kama vile leo wabunge wa taifa waliona kwamba mizozo haiishe wala kukaribia hata 20% haipunguke, inaendelea tu kuongezeka. Ikaonekana wakaona kwamba wenye mizozo yao waitatue wenyewe, wiske watakuwa kwanza na huruma na wataambiana ukweli wa mambo. Wiske kwa kuangalia wale vile viongozi walikuwa wakikuja hawajue asili ya wami, sawa vile wa katika tarafa yetu ya Fizi. Leo tuko msekta ya Nganja, na ndio kwa maana ile uwezo ilipewa wami wenyewe wa asili watatue mizozo yao. Na njo hii kwa leo tuko Kazimia mu groupement ya Wasikalangwa, tulikuja kutatua mizozo moja ya aina ya asili, na leo tayari tumetatua mizozo ine ya aina ya asili ya wami ya asili. Kuna wenye kufia madaraka wao kwa wao na wenye kufia udongo. Hii eneo, hii ardhi ni yetu, sije famie fulani. Lakini kwa uchunguzi na kuangalia utaratibu wa asili, leo tunafikia mwafaka wa kutatua mizozo moja moja. Tunatatua mizozo ine hapa. Tunatatua mizozo, kulikuwa pale ku village Kibamba. Village moja ilikuwa na wa chef de village wawili, na wote walikuwa na madokumenti, huyu kusema mimi njoo mimi, huyu mwingine mimi njoo mimi. Lakini tulifanya maankete na tuliuliza paka wajirani, kulionekana mwenye kustahili ile usultani tangu asilia ya pale Kibamba ni familia ya Balala pale Kibamba. Ilionekana njo ule Achingini Msisa Selemani njo kabisa mwenye ukoo ya usultani, na ile ni ushuhuda kubwa, na ni yeye mwenye amejulikana rasmi leo kama yeye njo mwenye ile usultani ya pale, sababu walikuwa wote. Wakati ya masambo tulijaribu kuuliza na tuliuliza na wengine sawa vile wajirani, mtuambie asilia ya pale, mwenye ile ukoo ya usultani ya pale, mwanzilishi ya ile usultani ni nani? Alionekana ni yule bwana Achingini Msisa Selemani, yeye njo iko mulinye ya succession ya ile pouvoir, na ndio kwa maana tuliprononce ile sentence na tunamupa kama yeye njo kiongozi wa Balala pale Kibamba, na tayari tutaifanyizia kazi. Tunabeba raporo, tutafanya raporo yetu kwa kumulombea acte de reconnaissance, décision ya administrateur du territoire amureconnaître, na kisha atakuya kuwa installé pale Kibamba na chef de groupement, sawa vile vipengele vya kisheria inasema, loi organique inasema ya article 31, le chef de village est désigné par les usages locaux reconnu par la décision de l'administrateur du territoire et installé par le chef de groupement en présence du chef de secteur du ressort.
Unataka tuambia kwamba hili ambao mmefanya hapa ni kwa mara ya kwanza kabisa CCRCC kufanya hatua kama na hizi kwenye sekta ya Ngandja. Hii ni maamuzi ya kwanza kabisa ambao watu wameona kabisa mmefanya kazi katika kijiji cha Kazimia. Hili ambalo mmelifanya hapa, kukikuja tena lingine ambao likipindukia hili, nini ambayo inaweza kuwa kama adhabu kwa wale ambao wanaweza henda nje na hii ambayo mmefanya?
Asante sana mtangazaji. CCRCC iko structure yenye iko reconnue, iko structure yenye iko reconnue na iko na matextes légaux, donc ina vipengele vya kisheria na ina utaratibu wake. Tunawaza kwamba mbele mulikuwa naona wa administrateur wanafanya maenquêtes de sondage, wa gouverneur, wa ministre wa intérieur, sijue wa chef de division, lakini wao leo njo wanachunga raporo za CCRCC kuwapa le véritable chef coutumier au ile mpaka yenye munakata ile eneo ni ya nani. Donc ni wao wanachunga, wa exécutif wanachunga raporo ku CCRCC. Mimi sijue kwamba sababu unaona watu wawili wakigombana na umoja akipata sheria, sherti ule mwingine alalamike tu, lakini kulia kwa chura akukataze ng'ombe kunywa maji. CCRCC itaendelea na kazi na dossier ine zenye tunakata na kuambia ya Kibamba tuliisha imaliza. Tuliingia mu dossier ya conflit de terre ya village ya Tuma, ilionekana ni wa Goma, haina village, haina ya bwana Kionga, ya familia ya Bashikuma. Ni ile village, ile eneo, ile espace ya pale, ile Atuma ni kwa bwana Kionga, kwa bwana nani wa Bagoma, chef de village wa Bagoma, bote biko ba chef de village mu groupement Bashikalanga. Bon, naye pia tutafanya rapport, administrateur ataisanctionne na décision ya kuonesha hapa kabisa coutumièrement ni kufamia ya Bagoma njo benye banapashwa kuikala ile eneo au kutoza kuile nafasi ni Bagoma. Dossier ya tatu ilikuwa dossier tulikamata caractère kwa kupenda kuua ile mizozo isiyo na hatia, mizozo ya yenye haina ya lazima ya kudistraire Ngandja kutokwenda ku développement. Ilikuwa mzozo ya village ya Bashimalumba hapa nani Nguma kwa chef de village Ikenge. Ule chef de village parmi les 13 villages zenye ziko mu groupement ya Bashikalangwa, ile village iko reconnue, mais ile eneo yenye kuwa ile village, ile chef lieu kwenye anainstalle chef lieu yake iko milimani kule na Bikumu Munganja mu haut plateau, tandis que ile eneo ni eneo ya Kapita mu appellation ya Babelge. Leo ule Kapita tunamutia à titre ya chef d'avenue, mais rapport ya ule Kapita ilikuwa ikienda directement kwa chef de groupement miaka miaka miaka, mais tuna sanctionné ile système ya Kapita au chef d'avenue a transiter rapport directement kwa chef de groupement sans passer kwa chef de village. Ile njo tuliona mizozo yenye inakosa haina misingi, faut tudécourager ile mizozo, tuidécourager kwanza mu secteur ya Ngandja. Ilibidi ule Kapita arudie kumupa chef de village wake rapport Kama ilivyo, isipitie tena kwa chef de groupement. Ile tunaimaliza na tunaikemea isiwe tena na isirudilie, na zile zake documents ziko sans effet, puisque alikuwa alishakuwa na akili na wengine kumchochea chochea kwamba na we pia unaweza pata village. Village njo ile localité à l'époque, njo iko village ni iko na statut yake. Kupata village iko na statut yake. Kuitiwa chef de village ni iko grade yenye iko honorifique. Haina tu unalala unalamuka na mimi hapa nakuwa na village. Wengine wanawaza village c'est une entité de base, entité coutumière de base. Na njo kwa maana tuliona kwamba ule kapita soi-disant kapita chef de village, chef d'avenue arudilie kupeleka ripoti zake rasmi kwa chef de village wake, na chef de village wake arudie kwenye makao yake makuu. Ile nawaza tuliimaliza. Na ya mwisho, kesi ya mwisho, dossier ya mwisho tulikia kumalizia na village ya Kazimia. Village ya Kazimia nayo pia ilikuwa na mizozo. Mizozo ilikamata muda, lakini mizozo haitasaidia watu kitu. Tulijaribu kurudisha nayo pia kuonesha ukweli wa mambo, na tuliuliza watu wenye kustahili, wenye kuwa na busara. Ilionekana kama ule Ekela Mashimango Mwemedi njo ayant droit wa ile pouvoir, wengine wote hawana wa ayant droit. Na ndio kwa maana leo présence ya CCRCC kuwa muji wa Kazimia na kuprononcer zile sentence. Na dossier ya mwisho ilikuwa ya familia ya chef de groupement Kalenga. Yote tuliisema rasmi kwamba ni province yenye ilituma CCRCC ifanye maenquêtes zenye ziko trop approfondies, baangalie magriefs zenye bana mureprocher, si réellement zile griefs iko incriminé na zile griefs, tutapeleka rapport, wakubwa wataitumikia kazi.
Nganja sasa hivi itegemee nini kwenu kwenye hatua hii ambayo mmeanza?
Mtangazaji, tunaomba na muitangaze ya kweli na muirudilie mara kwa mara kuambia kwamba CCRCC ni iko structure yenye kuwa reconnue na l'État kwa kutatua mizozo ya asili, na tulimirassurer kwamba hatutamaliza mizozo yote ya Nganja, lakini tutajaribu muimula yetu ya mandat ya miaka 4, tutajaribu kutatua imo ya mizozo yenye ilikuwa na distraire Nganja, haina impact, ile inapaswa tuitumikie kazi. Assurance za CCRCC ku communauté ya Nganja, tunawaambia kama wajaribu kuwa na confiance na CCRCC. Na ya pili yenye tunasema, tunawaambia kwamba yule mwenye anaweza kuilomba recours ende mbele ku CCRCC provinciale, tayari atafanya ile recours, lakini sherti watauliza tena base juu watamulomba aende na soubassement. Wakati hata kuwa na soubassement yenye iko fondé, maana yake anaonekana iko fautif au hana ayant droit à la succession ya ile pouvoir. Njo kwa maana mizozo il faut kudécourager kwanza mizozo. CCRCC haienvie ikuwe na madossiers za mingi mingi, mais tunaenvie watu wajaribu kudécourager wamoja wenye kuwa na zile karatasi zenye hazina maana, faux usage de faux, karatasi za uongo, wazilunguze, wazilunguze au aache tu, isikuwe souvenir mbaya, aseme ule naye alikuwa nalia bwami ya fulani. Hapana, ni mizozo ya bure. Donc tunarassurer watoto wa Nganja kwamba tuwe sambamba na tuangalie namna gani ya kuaccompagner CCRCC ifike mu mapiste de solution zenye ziko durable pour que tumettre fin muzimo ya conflit zenye ziko inutile. Munganja tunaonekana muko maconflits, mizozo ya Nganja inaonekana muko maconflits za distraction, conflit zenye hazina soubassement, conflit zenye hazina maracines. Donc njo ile Mimi kama vile président wa CCRCC ninamipatia magaranties, tutajaribu kudiminuer taux ya maconflits Munganja, malgré hatutazimaliza, lakini tutajaribu kurekebisha. Ile ni assurance yetu ya kwanza, na ya pili ni sécurisation ya CCRCC. Leo makao yetu ni pale Lubonja, njo makao makuu, lakini kama tuko na jidéplacer, tunapata nguvu ya kujidéplacer, ni kuona kwamba tutembeze sawa vile walikuwa nasema tunatembeza enjili, batu bayue CCRCC ni nini. Mbo tunajidonner cœur et âme kutumikia raia ya Ngandja, nayo raia pia itupatie confiance na itusécuriser na itupatie mainformation zenye ziko trop palpable kubale benye banaweza kuwa kubadécourager benye habana masoubassement ya madonnées kuma problèmes zabo zenye za kudistraire Ngandja. Ngandja inaingia biko nasema Ngandja njo yenye iko na ma conflits za mingi, lakini ukichunguza conflits za Ngandja hazina soubassement, ni conflits zenye ziliundwa undwa tu, pengine juu ya pesa, pengine juu ya kiburi, ndugu yangu iko hivi, lakini hazina soubassement. Wami wote wa Ngandja wanajulikana.
Asante sana, tunashukuru sana kwa muda wako Mwami, na tukipata wakati muda mwingine tutakuhitaji. Asante sana,
Asante sana mtangazaji, tunashukuru na sisi.
asante.
Zone de Fizi.
Wow.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.